إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa mwalimu wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'du, amma baada ya hayo watukufu Islam, faya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal, ninakuhusieni watukufu Islam bila kusahau nafsi yangu, tuweze kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kufaulu duniani, ndiyo kufaulu kaburini, ndiyo kufaulu katika maisha yetu ya huko kiyama. Waheshimiwa watukufu Islam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, enyi mlioamini muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nafsi ichunguze ni kipi ilichotanguliza kwa katika siku ya kesho, ilichotanguliza kwa ajili ya siku ya kesho. Wattaqullaha, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya tena. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ana habari za yote mnayo yatenda. Ndugu zangu Waislamu, japo atajificha mwenye kujificha, ajue jicho la Allah halifichamwi na lolote. Ayuhal muslimun, waheshimiwa watukufu Islam, jaala Allahu alhayata ad-dunya daran libtilai alibadi wa ikhtibarihim. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia dunia iwe ni nyumba ya kuwajaribu wanadamu na kuwapa mitihani. Yaqta'una marahilaha sairina ila daril baqa, wanamaliza nyakati zao huku wakielekea katika nyumba ya milele. Fahiya mazra'atul amilin, dunia watukufu Islam ni shamba la wale wanaotenda. Wasuqul abidin, dunia watukufu Islam ni soko la wacha Mungu, wataotenda mazuri watakutana na malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, Allah ndiye aliyeumba umauti na akaumba uhai ili ya kujaribuni. Ayyukum ahsanu amala, ni nani katika hii dunia atatenda yaliyokuwa mazuri, huko akhera akutane na yaliyokuwa mazuri. Watukufu Islam, waman ahsana al-amal, na yule atakayependezesha matendo, faza wastahaqa thawab, mtu huyo kafaulu na anastahiki kulipwa thawabu.
Waman asaa, na yule atakayetenda yaliyokuwa mabaya, khasira wastahaqa aliqab, mtu huyo amepata khasara na anastahiki adhabu iliyokuwa kubwa. Watukufu Islam. Walhikmatu min khalqi ljinni walinsi, na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba majini na wanadamu, an ya'buduhu wahdahu duna siwa, ni kwa sababu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala wasiabudu chochote pamoja na Allah. Wa bima arsala ilaihim min ar-rusul, na kwa sababu hiyo watukufu Islam ndiye Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume. Wa anzala alaihim min alkutub, na kwa sababu hiyo watukufu Islam ndiyo sababu ya Allah kuwateremshia wanadamu vitabu. Faqamat alaihimul hujja, ili awasimamishie hoja hiyo siku ya Kiyama watukufu Islam. Wa daraba likulli abidin ajala, Allah subhanahu wa ta'ala amempangia kila mwanadamu anayo ajali itamfika watukufu Islam. Wakataba lahu fi ilmihi umura, na akamuandikia kila mwanadamu anao umri wa kuishi duniani. Ukienea unaondoka, ndugu yangu Muislamu, hauzidishiwi japo dakika moja. Wa umru labdi fi dunya, na umri wa mwanadamu katika hii dunia watukufu Islam, huwa zamanu amalihi wa kadhihi ila rabbihi qabla an yulaqihi, ni ule muda wa matendo yake ambayo anayotenda kuelekea kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajaonana na Mola wake. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, ewe mwanadamu, hakika wewe ni mtendaji unaotenda yale ambayo yanayoelekea kwa Mola wako, na kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala ndipo utakutana nayo yote uliyoyatenda hapa duniani, ndugu yangu Muislamu. Wa dunya kulluha min awwaliha ila akhiriha qasiratun binisbati al-akhirah, na dunia mnavyoiona watukufu Islam, mwanzo wake hadi mwisho wake, dunia ni fupi mno kabisa ukilinganisha na maisha ya akhera. Wa mahma umira fika al-abdu falahu ajalun la budda an yablugha, na namna itakavyo, namna gani atavyopewa umri mwanadamu, aelewe ya kwamba lazima atakutana na ajali yake. Wa kullu nafsin yataraddad fi sadrihi fahuwa marhalatun min marahili hayatihi, na kila nafsi inapogonga katika kifua cha mwanadamu, kila nafsi inapozidi kugonga na kudunda katika kifua cha mwanadamu, ajue hizo ni tabaka na dakika za maisha yake. Idhan qadat lam tarja, zikiondoka hazirejei. Unazidi kusogelea kifo ndugu yangu Muislamu. Waziyadatu fil umur, na kuzidi kwa umri, haqiqatuha naqsun minhu, uhakika ni kwamba umri uko unapunguka. Wa qurbun min al-ajal, na ndivyo unakaribia ajali yako watukufu Islam. Wa aktharu lkhalqi fi ghaflatin anil hikmati allati laha khuliqu, na wengi katika wanadamu walighafilika watukufu Islam, hawajui ni kwa nini, ni kwa hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba. Fataakhudhuhum dunya bizinatiha wa fitnatiha, dunia imewapeleka kwa mapambo yake na fitna zake. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, alghakum takathur, Una nini wewe mwanadamu? Mbona unazidi kurimbikiza na kukusanya vingi katika hii dunia? Hatta zurtumul maqabir, hadi mwanadamu kwa kupumbazika kiasi kikubwa anajikuta umri umekwisha na anaingia kaburini. Na hapo ndipo mwanadamu atashtuka na kulalamika, nimekufa tayari, umri umekwisha. Majuto hayatokusaidia lolote. Watukufu Islam, umri unaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana nao, ni mtaji mkubwa ambao ukiuchezea, ndugu yangu, kuna siku utaujutia na hayotakusaidia lolote majuto hayo. Waqad aqsama Allahu fi kitabihi bizaman, huyo umri watukufu Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameuapia katika Qur'an, tadhkiratun lilibadi bisur'ati zawaliha, huku akiwakumbusha wanadamu, hamtazami namna umri unakwenda mbio na ndivyo mnazidi kusogelea kifo. Fa aqsama billaili wan-nahar, Allah ameapia usiku na mchana. Washamsi walqamar, akaapia jua na mwezi. Wadduha walfajr, akaapia nyakati za duha na akaapia nyakati za alfajiri. Walasr, na akaapia nyakati za alasiri. Wanadaba ila al-i'tibari bima fi harakati shamsi walqamar, kisha Allah akatuomba sisi wanadamu, tizameni harakati za jua na mwezi, kupishana kwa jua na mwezi, min qidai al-a'mar, hizo ni dalili ya kwamba umri unakwenda baba yangu, wala hausimami. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim, mwezi tuliupangilia vituo vyake, hiki baada ya hiki, hadi kufika katika kituo cha mwisho na kuchomoka ni mwembamba kabisa. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, jua haliwezi kutua katika kituo cha mwezi wala kuudiriki mwezi katika kituo chake. Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku hauwezi kutangulia mchana. Wa kullun fi falakin yasbahun, na vyote hivyo watukufu Islam vinatembea kila kimoja katika anga lake lililopangiwa na Allah. Hizi ni alama watukufu Islam, kubadilika kwa usiku na mchana, kupishana kwa jua na mwezi ni alama ya kwamba umri unaenda watukufu Islam. Wa akhbara subhanahu bi annahu la ya'tabiru bitaqallubi ad-dahr illa ulul absar, kisha Allah akatwambia hawazingatii haya isipokuwa wale wenye akili. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yuqallibu al-laila wan-nahar, anabadilisha usiku na mchana. Inna fi dhalika la'ibra liulil absar, hakika hayo watukufu Islam ni mazingatio kwa wale wenye akili, wanaona kwamba kila unapoingia usiku, mchana ukichomoka, ndivyo ajali inaenda inakuwa karibu kumwitika Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo wanazidi kufanya yaliyokuwa mazuri. Ni wangapi watukufu Islam utamuona Muislamu umri umekwenda, badala ya kuzindukana na apigane kabisa katika kuiandaa akhira yake, lakini anapiganisha namna iwezekanavyo abaki katika hii dunia. Ndo pale utamkuta Muislamu nywele zikiota tayari ananyoa, kila kanapochomoka tayari ananyoa, ili mradi asionekani kuwa yuko na mvi. Ndevu zikichomoka tayari anakata, hanaga nywele maisha yake, wala hanaga ndevu maisha yake, anapiga vita imvi asionekani kwamba umri umekwenda. Ndugu yangu Muislamu, hii ni hasara. Wakati umri unakwenda, ni wewe kuzindukana na kutambua kwamba Kifo changu kimekuwa karibu, acha niandae akhira yangu, yale yatakayonifaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuhal muslimun, waheshimiwa watukufu Islam, wa kullu amin yanqadhi min umri al-abdi, na kila mwaka unapopita ndivyo umri wa mwanadamu unapunguka. Bal kullu yawmin min ayamihi fihi tadhkiratun bi anna likulli bidayatin nihaya, bali kila siku katika masiku yako ewe mwanadamu yanapochomoza na kuingia siku nyingine, ni kukumbusho kwako watukufu Islam ya kwamba kila lenye mwanzo linalo mwisho, na wewe umri wako kuna siku utakuwa na mwisho, na ndipo utamuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi tulu'i fajri al-ami al-jadid, na linapochomoza jua la alfajiri katika mwaka mpya, ma yudhakiru an-nafsa bi anna al-fursata la tazalu qa'ima, huyo ni kukumbusha kwako watukufu Islam ya kwamba fursa bado ipo ya wewe kurejea kwa Mola wako. Walaqilu ma yuhsi ala nafsihi, na mwenye akili ni yule anahesabu nafsi yake, natijata amalihi, natija za matendo yake, kama yuhsi arbaha tijaratihi, kama jinsi anavyosabia faida ya biashara yake. Waribhu fi dunya bihusni al-amal, na faida katika hii dunia watukufu Islam ni watu kutenda yaliyokuwa mazuri. Wa dawamu al-istidadi linqidai al-ajal, na kudumu katika kujiandaa na kifo. Wadhafu ba'da alquwati sunnatun lazima, kwa sababu kuna siku utakuwa mzee na hautoweza kuandaa akhira yako. Udhaifu baada ya kuwa na nguvu, hiyo ni sunna lazima kila mtu itamsibu. Kuna siku utakuwa mzee, nguvu tena hazipo za kuandaa akhira yako, au kashushiwa maradhi ghafla ambayo ikawa sababu ya kushindwa kuandaa akhira yako. Tayari utaanza kuhesabiwa kwa yale uliyotanguliza. Udhaifu ni jambo la kawaida watukufu Islam. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni katika udhalili, mmekuwa wadhalili kabisa kabla hamjaja duniani. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada ya huyo udhalili Mwenyezi Mungu akakupeni nguvu, unatembea barabarani, siha inakubali, hiyo ni neema ya Allah. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa, baada ya hizo nguvu Mwenyezi Mungu atakurejesha katika udhalili tena wa shaiba, na atakujalia utakuwa mzee, na hapo ndipo utajikuta umri umemalizika pasina kuwa umeandaa chochote, na ndivyo unazidi kusogelea akhira yako. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Alhamdulillah.
لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه. Ninaanza kwa mara ya tena kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Ninazitaka ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, man twala bihi al-umr hatta laha alayhi shaib, yule ambaye Umri wake utarepa hadi akafikia katika uzee. Faqad jaahu nadhir biqurbi alajal, ajue tayari onyo imemjia ya kukaribia kifo chake. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hatukuwapa umri ili wakumbuke ndanimo wenye kukumbuka. Wajaakumun nadhir, hadi wakajiwa na onyo. Qala al-Bukhari rahimahullah, Imam Bukhari anasema onyo hapa watukufu Islam ni uzee. Watukufu Islam, unapoona imvi zimeanza kuota, elewa kifo chako kimekaribia. Ndugu yangu, zindukana na uamke, achana na dunia. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 sana, umri wa umma wangu ni baina ya 60 na miaka 70. Watakaozidisha hapo watakuwa wamebahatikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na watakuwa wachache kabisa. Wa ba'du ayyuhal muslimun, na baada ya hayo ndugu zangu Waislamu, fadunia khutwatan, dunia mnayoiona ni tabaka mbili peke yake. Khutwatun inqadat bi khurujika ila dunya, etape ya kwanza imekwisha malizika, ni pindi ulizaliwa na kuja duniani. Wa baqiyatu lkhutwatu allati anta fiha al'an, na panabaki etape ya pili ambayo umo ndanimo hivi sasa. Wa nihayatuha, na mwisho wa hiyo etape watukufu Islam, idha talaat shamsu faqad la taghibu wa anta min alahya, ni siku utaona jua linavyochomoza lakini hautaona litavyozama. Wa idha gharabat wa anta min alahya, na ukiona linavyozama, faqad la tatlua illa wa anta min almauta, hautaliona litavyochomoza alfajiri, tayari utakuwa umelazwa maiti ndani, muda unasubiriwa saa 4 twende tukamzike. Hiyo siku watukufu Islam, kila mmoja lazima itamfika. Cha muhimu ndugu yangu ni wewe kujiandaa, umri unakwenda, na kuandaa yale ambayo utamjibu Allah pindi utapofika katika siku hiyo ya kifo. Mola wako akakuuliza, umri tulikupa duniani ndugu yangu, ni kitu gani ulichotanguliza kama umri wako, katika umri wako, katika kuiandaa akhira yako? Mazito hayo watukufu Islam, ni siku ambayo majibu hayatakuwa mepesi kwa wewe uliacha umri unakwenda hadi ukaitika ukamuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabiy almustafa warrasul almujtaba faqad amarakum Allah bidhalika faqala azza min qailin hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin al-a'immati al-mahdiyyin Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil jannati wa nahnu ma'ahum bijudika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin fi kulli makan birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.